Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa na Mama Dangote ameweza bwana kuposti hapa video ya Diamond Platnumz bwana akiwa anaimba hii ngoma.
Wako wa filter unakudanganya
Akiwa anaimba hii ngoma ni ya kwake Diamond Platnumz ameshirikishwa.
na mtu
Diamond Platnumz ameshirikishwa na D-Voice, ngoma fulani hivi ya singeli safi. Lakini sasa katika hii ngoma bwana, watu wanadai kwamba ni kama Diamond Platnumz bwana alikuwa akimuimbia Zuchu, anamchamba Zuchu. Japo mara sio kwamba alitoa hii ngoma kwa sababu hiyo, no. Ila ni kwa sababu sasa hivi Zuchu pamoja na Diamond Platnumz hawapatani. Wamejiunfollow na nini na vitu kama hivyo. Zuchu ndo kama unfollow Diamond, lakini Diamond hajamfollow Zuchu. Ila sasa katika huu wimbo bwana Diamond Platnumz alivyokuwa akiuimba na nini, kwamba bwana rangi yake wa filti na kudanganya wewe, sijui ni nini, unataka mapenzi kila muda, wewe sijui ni malaya tu kama malaya wengine, unajua zile. Kwa hiyo watu wanasema kwamba ni kama Diamond Platnumz anamuimbia sasa Zuchu. Japo mwanzo sio kwamba hii ngoma ilitungwa kwa ajili, kwa sababu kipindi inatoka walikuwa safi safi, au sio? Kwa sasa hivi anavyoimba hivi Diamond Platnumz, zile facial action, wanaita ni facial action au matendo yake ya uso, lakini pia zile wanasema ni body action, alivyokuwa akifanya mikono akinyali akifanyaje, ni kama watu wanasema anamnyali Zuchu. Unaona bwana. Sasa Mama Dangote bwana kaposti
mzuri wako wa filter unakudanganya
uzuri wa filter unakudanganya,
bwana, na mtu mwenye hela alafu tunaendana.
amepata mtu mwenye hela na wanaendana.
Ona kwanza kila siku unataka mchezo, kwani uchoki kenge wewe?
Kila siku nataka mchezo, kwani uchoki kenge wewe,
Mayai upige msamba mpaka ulewe.
upige msamba mpaka ulewe.
Uliachwa.
Kwamba bwana usijiulize why umeachwa, ni kwa sababu hujui kulamba lolo. Usijiulize kwa nini umeachwa, ni kwa sababu hujui kulamba lolo. Sasa huu wimbo bwana alikuwa akiuimba Diamond Platnumz, by the way unaitwa Kulamba Lolo. No, alafu huu wimbo sio kwamba Diamond Platnumz ndo kashirikishwa, huu ni D-Voice peke yake. Unaona bwana, nilikuwa nimechanganya mambo hapo, ni D-Voice peke yake. Sasa Diamond Platnumz bwana alivyokuwa akiuimba huu wimbo kwamba usijiulize kwa nini umeachwa ni kwa sababu haujui kulamba lolo. Watu wakatafasiri kwamba Diamond Platnumz anamwimbia Zuchu kwamba hajui ndo kulamba lolo, na Mama Dangote ndo kaposti hivyo. Watu bwana, huyu akaja akasema mama ana reposti tu kama zilivyo. Huyu akaja akasema muache bwana, kwa sababu kwamba what does the song mean? Huyu hapa anaonekana hajui Kiswahili vizuri. Kwa sababu kwamba mama, mbona mwanao kama anakuwa serious hivi kumchamba Zuchu indirect? Anasema kwamba Simba rama Simba Dangote. Kwa sababu kwamba wimbo unasema kibonge mayai, kwani Zuchu ni kibonge? Huyu akaja akasema kibonge mayai indirect ni gogo. Huyu akaja akasema kwani kumtazama tu Zuchu anaweza kuwa gogo kitandani, acha zako wewe. Huyu akaja akasema niondolee ushabiki mandazi hapa, WCB for life. Anasema that was just for fun. Sorry. Anasema kama haukuweza kugundua kuwa hiyo ni joke. Yakaja akasema wapi? Anasema kwamba tuliza mshono wewe, WCB for life. Hata mimi nafanya kwa masihara tu. Okay, so hapa wote ni ma WCB. Yakaja akasema kwamba Diamond aisee kafanana sana na NJ. Kwa sababu kwamba nimependa anavonyali hivyo. Yakaja akasema Simba anavonyali jamani, kwa sababu kwamba wakubwa ndo tumeelewa. Kwa sababu kwamba unataka mchezo kwani huchoki kenge wewe. Yakaja akasema Mzanzibari ametuharibia Simba. Kwa sababu kwamba Simba bwana. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hii Simba atakuwa amemwimbia Zuchu. Yakaja akasema hii ila jamani tuacheni masiara, hizi track hazijaenda mjini. Kwamba huyu hapa anasema tuacheni masihara, track za D-Voice hazijaenda mjini. Lakini hebu acha niangalie D-Voice. D-Voice mpaka sasa hivi hapa ile albamu yake nadhani nyimbo zitakuwa zinafanya vizuri sana. Kwanza subscribers wameshafikisha laki, Wakati anasainiwa WCB alikuwa na kama 50,000 na kitu, unaona bwana. Lakini pia hapa naona kiukweli nyimbo zimeenda kwa sababu D Voice featuring Lava Lava 80 days ina watu 200,000. D Voice umenifunza 80 days watu 267,000. D Voice featuring Mbosso 80 days watu 391,000. D Voice mtamu watu 100,000, watu 107,000 80 days. D Voice Chori Chori 80 days watu 134,000. D Voice featuring Zuchu Bam Bam 80 days watu 500,000, views 579,000. D Voice featuring Zuchu nimezama 80 days watu 405,000. D Voice Lolo ambao sasa Diamond Platnumz hapa alikuwa anaimba D Voice Lolo ambao yuko peke yake 80 days watu 83,000. D Voice featuring Diamond Platnumz kama wengine 80 days watu 508,000.
Mimi ni mmoja wao wa watu.
Watu wanaonekana wameupenda sana wa D Voice na Zuchu Bambam kwa sababu uko namba 2 on trending. Wa D Voice na Diamond Platnumz uko namba 3. D Voice na Zuchu pia nimekuzoea uko namba 5. Naona bwana D Voice na Mbosso uko namba 4. Kwa namba 2, 3, 4, 5 zote ni Zuchu. Kwa zote ni huyu D Voice. Kwa nadhani ni moja kati ya wasanii ambao wamepokelewa na wameenda mjini. Kwenda mjini tunaangaliaga views na ma digital platform huko, lakini pia ngoma kwenye mtaa zinapigwa kwenye maklabu huko na sehemu zingine. Kwa sasa kwamba mwambie mwanao Zuchu sio type yake kabisa, anajipotezea mvuto kwa watu. Kwa sasa kwamba Zuchu asikosewe tafadhali, mtoto mtulivu sana yule. Huyu akaja akasema pia kwamba babu kubwa Simba la Masimba. Huyu akaja akasema kwamba waliorudia kuangalia mara 5 tujuane hapa. Huyu akaja akasema kwamba uko sure si direct message to Zuchu? Unaona bwana, so anamwambia Mama Dangote kwamba Mama Dangote uko sure kwa hii sio direct message kwenda kwa Zuchu? Do,